Crazy Rocket now available on PMBet.
Selemani, mambo vipi?
Mambo poa.
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu niko vizuri.
Umejisikiaje kuungana na wachezaji wenzako kucheza mechi ya hisani?
Nimejisikia furaha kwa sababu nimekutana na wachezaji ambao wanacheza timu tofauti tofauti. Na pia ni faraja kuona mashabiki kama hivyo walivyotokea kusupport bonanza letu.
Sele, wakati unaingia hapa likitajwa jina lako, uwanja mzima unasimama na unashangilia. Unajisikiaje kuona unapata hii love sehemu ambayo umekulia na kuzaliwa?
Cha kwanza ni faraja kuona kuwa na support kubwa nyuma yangu, watu ambao wananisupport, wananifuatilia. Kwa hiyo ni mimi pia sitoangusha, nitazidi kupambana ili kuwafanya wana Kilimanjaro waweze kuwa na furaha katika mkoa wa Kilimanjaro, kuona kijana kutoka mkoani kwao anapiga hatua kufika mbali.
Selemani, umecheza nusu msimu katika ligi ya Tanzania. Miongoni mwa washambuliaji wanaotajwa kuzungumza kwamba Jonathan Sowah anasema kwamba mabeki wa Tanzania ni nyanya, lakini wewe umefanikiwa kucheza nusu msimu kwenye ligi ya Tanzania. Umeliona hilo?
Cha kwanza mpira ni mchezo wa heshima. Lazima haijalishi uko timu gani, unacheza timu gani, kikubwa mpira ni kuheshimiana. Kwa hiyo haitaki kumdharau mtu kwa sababu huwezi jua leo anacheza timu hii, kesho anacheza hii. Kwa hiyo kikubwa ni respect na kumheshimu mtu kutokana na sehemu aliyokuwepo.
Umecheza ligi tatu mpaka sasa kwa maana ya Zanzibar, Tanzania pamoja na Morocco. Ligi gani imekuwa ngumu sana kupata nafasi ya kushambulia?
Kikubwa unajua ligi hazifanani, na pia inategemea siku unapoamka na pia mechi unakutana nayo, lakini kikubwa kama mshambuliaji lazima ujitahidi kutengeneza nafasi na ukipata nafasi uweze kutumia nafasi.
Tupe experience kidogo wakati unakutana na Aziz Ki kwa mara ya kwanza. Hebu tuambie kidogo mlizungumza nini pale?
Kikubwa Aziz Ki kwanza ni mtu ambaye niseme ni brother ambaye kwanza alikuwa ndo roommate wangu ambao tulikuwa tunalala wote. Kwa hiyo ni mtu ambaye tulikuwa tunaongea mambo mengi na pia nimshukuru kwa sababu pia alikuwa ananipa ushauri. Kwa hiyo ni mtu mmoja kusema ni mtu mmoja mzuri sana.
Kuna namna imekuathiri kuondoka kwa kocha Rulani, kuondoka kwa Rulani Mokwena, pengine kuna namna imekuathiri kama mchezaji?
Hapana, kwa sababu mchezaji kazi yangu ni kufanya kazi. Mimi nafanya kazi kutokana na kocha. Kikubwa Rulani Mokwena ni kocha ambaye amenisajili, ni kocha ambaye namheshimu. Kutokana amenitoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine, na pia alivyoondoka Mokwena kocha Ben Hashim ni kocha ambaye pia amenipa nafasi na mpaka sasa hivi nimefanya wonders kupitia mechi alizonipa. Kwa hiyo mimi kila kocha nafanya naye kazi, lakini Mokwena ni kocha ambaye sitoka nimsahau kwa sababu ni kocha ambaye amenitoa sehemu moja kunipeleka sehemu nyingine.
Tupe experience yako ya kucheza na wachezaji kama wakina Thembinkosi Lorch, Nyoso.
Yeah.
Inatembea sana kwenye ile clip mnaonekana mkipasiana. Vipi experience ya kucheza na wachezaji kama wale wenye experience?
Kwanza kikubwa mimi pia kuna kitu nimejiongezea kwa sababu pia mwenyewe najiona kuna mabadiliko makubwa kutokana nilipoanza kipindi nacheza Fountain Gate na nilivyoenda Wydad Casablanca. Kwa kuna kitu ambacho kimeniongeza. Kwa hiyo nazidi kujifunza, na bado sijafika. Kwa hiyo nazidi kukutana na watu wenye experience kubwa. Kwa hiyo naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kadri siku nazidi kwenda nitazidi kubadilika.
Wachezaji wengi ambao wamecheza Morocco, hata Kibabage pia alishawahi kuzungumza, Chama alisema kwamba miongoni mwa eneo gumu kweli kweli na lina ubaguzi pamoja na Morocco. Wewe umefanikiwa vipi kuweza ku maintain kukaa katika eneo hilo?
Kikubwa Wydad tunaishi kama familia. Kikubwa pressure ipo kila timu, Simba, Yanga kuna pressure, Azam kuna pressure, ni jinsi ya kuhandle pressure kwa sababu mashabiki wanapenda kitu kizuri. Kwa hiyo kama ufanyi vizuri lazima utakutana na maneno machafu kutoka kwa mashabiki, aidha kwa viongozi, aidha kwa wachezaji zako. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwa Wydad tunashirikiana kwa kila hali, kwa hiyo sijaona tofauti yote mpaka sasa hivi.
Shukrani sana.
Asante sana.